Baada wenzetu wako very professional tayari, ratiba imeshatoka. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kama klabu ambazo zinajijua zinatakiwa kufanya maandalizi kwa haraka zaidi ili kukimbizana na ratiba, lakini sisi kwetu huku
Tunaambiwa ligi itaanza mwezi wa 8 tarehe 13.
Itaanza, Ratiba bado.
Kuelekea mwezi wa 7.
Ya, ukiangalia kwa wenzetu tunasema kwamba wanapeleka mpira wao kiprofessional. Ligi ya England ni ligi iliyochipua, ni ligi kubwa, ni ligi ambayo inafuatiliwa na watazamaji wengi sana. Kwa kwanza kabisa inatupa kwanza motisha na ile furaha na ile hamu ya kuiangalia, kwa sababu ni ligi ambayo tunaenda kuangalia vitu tofauti tofauti vipya ambavyo havijawahi onekana, kwa sababu timu nyingi sana zimeajiri makocha wapya. Kwanza tukiangalia kama Liverpool wameachana na Jurgen Klopp na wamemchukua Arne Slot. Tukiangalia Chelsea wana Enzo Maresca, tukiangalia West Ham na wenyewe wameachana na mwajiri wao. Yaani ni timu ya kocha mpya. Yaani it means yani kuna ile test ambayo tunaenda kuiona, na ukiangalia ufunguzi ni kama vile wamemwadhibu Chelsea wamempatia Manchester City bingwa mtetezi. Ya, ukiangalia Man U pia wanafungua na Fulham. Pia tunaenda kuwakaribisha wageni kama kina Ipswich, kina Leicester City tunamkaribisha pia arudi kwenye ligi kwa sababu tayari alikuwa ameshashuka huko na amekuja kupitia Championship. Kwa tunatarajia makubwa sana kwenye hii ligi. Hao watu wako professional. Yaani kifikia mpaka sasa hivi tuko kwenye Euro lakini tayari walishatoa zile timu zao, fixtures zao zote za mwanzo wa ligi na mwisho wa ligi. So it means ni jambo ambalo limeendelea sana. Tofauti kabisa na ligi zingine kwa sababu wenyewe ndio wameshafanya chapo kitu cha tofauti.
Kuna watu walivyoiona tu hii ratiba ya mechi za kwanza wametabiri bingwa kwa EPL. Kuna mtu nilikutana naye akaniambia Chelsea bingwa.
Chelsea.
Kwa hiyo unaitazama vipi taarifa za haraka zaidi ambazo zinaweza kutolewa na
Kwa Chelsea mapema, lakini kuna advantage ambayo Chelsea anapata kucheza big mechi mwanzoni mwanzoni mwa msimu. Unajua ukiwa unajitafuta alafu ukikutana na wakubwa wakubwa wakikukanda inakutengenezea njia ya wewe kusogea mbele, umeona. Sasa baadaye ukishajipata ndo unakutana na hao kina Bournemouth sijui kina nani hao, unapiga unajipigia pigia tu na unateleza, lakini kwa maana ya kuwa bingwa bado, kwa sababu tuseme tu dirisha usajili bado watu ndo wananunua nini, lakini mpaka sasa hivi bado mimi sijaona timu ambayo inaweza kumtoa Man City tena pale.
Isitoshe Chelsea ana kikosi kichanga
sana sana, yani
kichanga, damu bado inachemka. Kwa hiyo tunataka tushuhudie vijana wakifanya kazi, maana imekuwa sasa ni msimu takriban miwili hivi tunawatumia wale vijana na tunataka tuone, je, wanaweza wakaleta impact gani kwenye hii ligi, na bado pia wanaendelea kusajili wengine. Kwa hiyo it means tutarajie makubwa, but Chelsea ana advantage, yeah.